Wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapokutana na mwenye huzuni uwe mwana wa faraja. Unapokutana na mwenye huzuni uwe mwana wa faraja. Somo linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 22 hadi wa 24. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Ndugu msikilizaji, Nathanael Hawthorne alipopoteza kazi serikalini alirudi nyumbani akiwa na huzuni kubwa, amekata tamaa. Mke wake alipomtazama, badala ya kumlalamikia, alimpa kalamu na kumwekea wino mezani na kumwashia taa na kumwambia kuwa anaweza kutumia muda huu kuandika kitabu. Jamaa huyo akaandika kitabu kizuri kinachoitwa The Scarlet Letter. Mke wake alikuwa mwana wa faraja. Wito wangu ni uwe mwana wa faraja. Wakati unajiuliza nifanye nini kuisaidia jamii, nitakwambia cha kufanya. Kuna watu wengi wana huzuni, kuna watu wengi wamekata tamaa, kuna watu wengi wana vidonda vya moyo. Unaweza kuamua kuwa mwana wa faraja, kuleta matumaini kwa waliokata tamaa. Wakati mitume wa Yesu wamekata tamaa, Yusufu aliwatia matumaini na kuwaletea faraja, wakamwita jina la utani Barnabas, yaani mwana wa faraja. Tunasoma hivi katika Biblia: na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 37. Hata watu wakubwa wanahitaji faraja na kutiwa moyo. Mitume walikuwa watu wakubwa katika imani, lakini walihitaji faraja, walihitaji kutiwa moyo. Watu mashuhuri wanahitaji mtu kama Yusufu mwana wa faraja. Hata wachekeshaji hawana wa kuwachekesha, wanahitaji mtu kama Yusufu mwana wa faraja. Wachungaji ingawa wanatia wengine moyo, wanahitaji mtu kama Yusufu mwana wa faraja. Wanafunzi wanahitaji kutiwa moyo ili wafanikiwe. 9 ya 10 ya elimu ni kutia moyo. Nakubaliana na mwandishi wa Kifaransa Anatole France na mshindi wa tuzo la Nobeli kwa ajili ya fasihi mwaka 1921 aliyesema maneno hayo. Wanafunzi wanahitaji mtu kama Yusufu mwana wa faraja. Wanafamilia unaweza kutiana moyo. Kukosoa mtu kunafaa, lakini kumtia mtu moyo kunafaa zaidi. Neno la kutia moyo wakati umeshindwa ni bora zaidi ya sifa wakati umefanikiwa. Ndugu msikilizaji, leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba mtume. Wazo letu ulikuwa unapokutana na mwenye huzuni uwe mwana wa faraja. Barnaba maana yake mwana wa faraja. Tutafakari na kujiuliza, namna gani faraja ni tiba ya msongo wa mawazo? Kwa nini watu wakubwa na mashuhuri wanahitaji faraja? Hadithi juu ya Nathanael Hawthorne inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie tuwafariji wenye huzuni, tuwatie moyo waliokata tamaa, tuwe wana wa faraja. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapokutana na mwenye huzuni uwe mwana wa faraja. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.